Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi la sharika lah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, hii ni neema, neema ya uzima, neema ya uhai. Lakini mwanadamu yeye yote hayo anaona ni upuuzi, bali anataka apate mali. Akiwa na mali basi yeye ndo anajiona yuko sawa sawa. Lakini ndugu zangu, hakuna neema kubwa kama uzima, afya. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ushkuru Allah ala al-afia, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu juu ya afya. Akikupa afya, basi hiyo ni neema kubwa kuliko neema zote. Na alitaja katika hadithi nyingine afya na nafasi. Ukipata nafasi, mfano wakati wa usiku ukapata nafasi ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, japo kwa dakika 15 au dakika 10, basi wewe umeneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengapi wao kazi yao ni kulala tu na kuamka na kushughulikia dunia. Dunia yenyewe hawafanikiwi. Matokeo yake muda unaenda, alafu wanaondoka akhera bila zadi, bila ya chochote walichokichuma. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa wazima na afya zetu ziko sawasawa. Hii ni neema kubwa kabisa kuliko neema zote. Watukufu wa Islam, maudhui yetu kwa wakati huu itakuwa inahusu dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni mada pana, pana sana, yani ni sawa sawa na bahari isiyokuwa na ufuko au ufukwe kama wanavyosema watu wengine. Kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni neema nayo kubwa. Tunatakiwa tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu bora kama kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akatuambia, wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Fa ansahum anfusahum, naye Mungu akazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio waharibifu katika hii dunia. Maana mtu akimsahau aliyemleta au aliyemuumba, basi anaweza kufanya chochote kibaya kwako. Sasa sisi Mungu anatuhusia, wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Fa ansahum anfusahum, naye Mungu akazisahaulisha kabisa nafsi zao, wakawa wanaishi bila ya kukumbuka kwamba hapa iko siku watatolewa, watarudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama waliomsahau Mwenyezi Mungu. Hapa wanakusudiwa Mayahudi na washirikina, wao ndo walimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ansahum anfusahum, naye Mungu akazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio waharibifu katika hii dunia. Mwogope sana mtu mwenye kumsahau Mola wake. Hao wenye kumsahau Mwenyezi Mungu ndo ambao wanawasahau hata wazazi wao. Maana Mungu ndo aliowaleta mpaka hao wazazi wao, lakini kwa sababu wamemsahau Mwenyezi Mungu, basi wanawasahau mpaka wazazi wao. Sasa hii ni hatari. Na angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu wa mathalu alladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayyi walmayit, mfano wa yule mtu mwenye kumkumbuka Mola wake na mfano wa yule asiyemkumbuka Mola wake ni kama mfano wa mtu aliye hai na aliyekufa. Yani mtu aliyekufa hawezi kukusaidia chochote, lakini mtu aliye hai anaweza kukusaidia. Unaweza kumtuma kitu akafanya, unaweza kumwagiza jambo akalitekeleza, lakini mtu aliyekufa anataka wewe umfanyie kila kitu. Sasa hii ni tofauti kati ya mtu aliye hai na aliyekufa, hawafanani. Basi na mtu mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu au mwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu na mtu mwenye kumsahau Mungu, hawa hawafanani kabisa. Kadhalika nyumba, akapigia mfano pia nyumba, akasema mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fi, mfano wa nyumba ambayo anatajwa Mwenyezi Mungu. Wal baiti alladhi la yudhkaru Allahu fi, na nyumba ambayo hatajwi Mwenyezi Mungu. Mathalul hayyi wal mayyit, ni kama mfano wa mtu aliye hai na aliyekufa. Yani majumba yetu haya siku zote sisi tunasahau kumtaja Mwenyezi Mungu, matokeo yake yanazingirwa na mashayatini, mashaitani wa kijini na wa kibinadamu. Tulinusurika hivi punde katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale mashaitani wa kijini walipigwa minyororo, lakini sasa hivi mashaitani wa kijini wameachiwa na wako na kasi kubwa, wamekuja na nguvu kubwa katika kuwapoteza watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tuamke, tuwe makini, na hakuna kitu kitakachotunusuru isipokuwa ni dhikrullah, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na dhikri ya Mungu iko namna mbili, kuna dhikri ya kutumia ulimi na dhikri ya kutumia moyo. Unaweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndani ya moyo, na unaweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kumtaja kwa ulimi. Zote zina fadhila, zote zina fadhila. Na ulimi ukiutumia katika kutaja taja habari za Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakutilia nuru katika ulimi wako, na anakutia nuru katika maongezi yako, na anakubariki kukuneemesha. Unakuwa mtu mwaminifu. Ukiwa unamtaja Mwenyezi Mungu sana, unakuwa mwaminifu. Alafu unazidisha amal, matendo yako mazuri yale yanazidi kuongezeka. Siku ya Kiyama mizani ya amali zako itakuwa nzito, utanusurika na balaa la adhabu za Mwenyezi Mungu na utaingia katika neema alizotuandalia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa peponi. Dhikru lisani, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi, alitoa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kalimatani Khafifatani fil lisan, maneno mawili ni mepesi katika ulimi kuyatamka, lakini thaqilatani fil mizani, yanazidisha uzito katika mizani ya matendo ya watu. Halafu habibatani ila rahman, yanapendwa mno maneno hayo kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wahuma, nayo maneno yenyewe mawili, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ametakasika Mwenyezi Mungu na sifa zake zote ni njema, ametakasika Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo ukiwa unatumia maneno kama haya, basi mizani ya matendo yako inaongezeka uzito. Siku ya Kiyama unaonekana wewe una mema mengi, unanusurika na kuingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu, kisha unaingia katika pepo ya Firdausi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika pepo ya Firdausi. Watukufu wa Islamu na wale wote ambao mnaniangalia na kunisikiliza, hakuna kitu bora kama kumtaja Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu kunaleta nusura duniani na akhera. Tunayo habari ya Bibi Rabiatul Adawiya, mwanamke mcha Mungu huyu Rabiatul Adawiya. Yeye alikuwa akishamaliza kuswali swala zake za usiku, anakaa pale pale kwenye mswala wake, anamtaja Mwenyezi Mungu. Hata akifikwa na usingizi analala hapo hapo, akiamka anaswali swalatul fajri, basi mambo mengine yanaendelea. Na mara nyingi alikuwa akitaja majina matatu: ya Allahu, ya Rahmanun wa ya Rahim. Ya Allahu, ya Rahmanun wa ya Rahim, anazitaja kwa wingi. Basi siku moja kakaa kwenye msala wake, anaendelea na uradi wake huo, ya Allahu ya Rahmanu wa ya Rahim, hatta akhadhaha an-naumu fanamat, mpaka usingizi ukamchukua akalala pale pale. Fadakhala alaiha lis, mwizi akaingia katika nyumba yake. Wa akhadha mataaha, akakusanya vitu vya yule mama akavifunga sehemu moja. Kila akivinyanyua kuweka begani, taa zinazimika na milango inajifunga. Akiweka mzigo chini, taa zinawaka, milango inafunguka. Kafanya hivi mara mbili mpaka mara ya tatu. Fasamia man yahtifu bihi fi zawiyatin min zawaya albait, akasikia sauti ya mungurumo katika ukumbi wa ile nyumba, lakini mungurumo wenyewe maneno yanaeleweka yanayosemwa. Akasikia sauti inasema, ya hadha, ewe mtu, dhai lmataa wakhruj, weka mizigo na utoke haraka kwa kusalimisha maisha yako. Wa'lam, na ujue, innal waliya idha nama, kwamba mpenzi anapolala, famaulahu la yanamu abada, basi yule anayempenda halali daima. Sasa aliposikia yale maneno, basi ikawa anarudia maneno kwa kusema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi na Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yule bwana akaelewa kwamba hii sauti ni katika majeshi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana majeshi mengi. Kuna malaika ambao hawaonekani, kuna majini ambao hawaonekani. Kwa hiyo Mungu ana jeshi kubwa. Kuna wadudu wengine hawaonekani. Kwa hiyo akasikia ile sauti akajua hili ni jeshi la Mwenyezi Mungu, bora ni tii amri. Akaanza kukimbia, akaondoka. Yule mama alipoamka akakuta mizigo imefungwa, akajua tu huyu alikuwa mwizi, lakini Mwenyezi Mungu alimlinda yeye pamoja na mali zake, akanusurika. Kwa hiyo ukimtaja sana Mwenyezi Mungu ukiwa macho, ukilala atakulinda.
Na ukimtaja wakati wa kulala, ukiamka atakulinda. Kwa hiyo masaa 24, au kama wanavyosema rafiki zetu wa Kenya 24/7, yani masaa 24 wiki nzima, wewe kazi yako ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Wallahi utanusurika kuanzia hapa duniani na huko kesho akhera tunakokwenda. Tumejisahau sana, ndimi zetu tunatumia kutaja vitu visivyokuwa na faida hapa duniani, wala pia havina faida huko akhera tunakokwenda. Akhera ndugu zangu ni kuzito, kunahitaji maandalizi ya kutosha, almuradi tupate nusura kuanzia siku ya kutolewa roho na kuanzia tunapoingia kaburini, na vile vile siku ya kufufuliwa tupate salama. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe katika waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.